Naona sasa Mwalikigego utakuwa unafurahi kwa sababu wazazi wangu hawana amani kwa sababu yako wewe, na wewe umekaa katika kiti kabisa ukiwa umerelaksi, wakati unajua familia ya watu unaiteketeza. Hivi unafikiri wewe utakuwa na amani? Unafikiri kwa kupata cheo ulichopata na hii ofisi kubwa ndio kwamba utaendelea?
Naona mwenzangu, wewe vita umeizoea. Yaani wewe kila kukicha unawaza tu vita. Siko hapa kwa ajili ya kupigana vita na nyinyi. Niko hapa kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo mimi nimeletwa hapa kuja kuyatekeleza. Na kama unavyojua Cheryl ana asilimia 40, na ndio maana niko katika ofisi hii. Unafikiri kwamba mimi ningejileta na kujipandia ofisi? Eh? Au unachoogopa haswa wewe ni kitu gani? Unaogopa namna ambavyo ujuzi wangu wa kufanya kazi vizuri unavyoathiri ujuzi wako, kwa sababu huna chochote unachokifanya hapa. Sasa kila siku ni kunisakama tu.
Sina chochote ninachokifanya. Mimi ndiye ambaye niliyekuajiri wewe, paka mwizi. Umesahau ulisaini kwangu mimi eh? Au unajiona kwamba wewe sasa machino ngumi unaweza kuzipiga, si ndio? Kwa taarifa yako, nyumbani kwetu kuna waka moto kwa sababu yako. Jina lako aliachi kutaja. Hebu achana na familia yetu, usifarakanishe familia ambayo imekutengeneza wewe. Kama sio mamangu mimi, usingekuwa umekaa kwenye kiti ambacho umekalia sasa hivi eh? Kama sio mamangu kukukubali wewe kipindi ambacho unakuwa, usingekuwa hapo ulipo.
Sidhani kama mimi ni adui wa familia yenu, lakini nyinyi ndio ambao mnatafuta uadui kwangu, na wala mimi sijaharibia familia ya mtu yoyote, wala sijaingilia familia ya mtu yoyote. Niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa kama nyinyi mtakuwa mpendezi na mimi ufanyaji wangu wa kazi, inabidi mkapata kupigana judo, kwa sababu sina cha kuwasaidia. Na kama jina langu linatajwa katika nyumba yenu, ni kwa sababu umeamua kunitaja. Nawezekana mimi ndo nyota yenu, hamwezi kukaa bila mimi. Sasa mnataka mimi nifanyeje? Niko katika maisha yangu. Mamako alinifukuza, ni kweli alinilea, sikatai, lakini kwa shida, kwa mbinde. Mimi silelewa kama mtoto sijui wa nje, sijui niseme mtoto gani tena eh? Wakati mimi nafanya kazi nyumbani kwenu, wewe ulikuwa unalala tu eh? Ni kweli nimelelewa, lakini nilikuwa nalipia yale malezi niliyopewa.
Nimekuja kukuonya kwa mara nyingine, kaa mbali na familia yangu, aswa baba yangu. Wacha kumlaghai baba yangu, ana familia. Hatuhitaji mtu wa nyongeza katika familia yetu. Sisi tayari tumejitosheleza. Kama unataka kuingia katika pati ya mzee Isaac, tambua kwamba nafasi hiyo haipo, na hivi tena natarajia mjukuu wake. Hivyo chonde chonde, usije ukajikuta kwenye matatizo makubwa.
Dada, mimi sitafuti matatizo yoyote na hakuna mtu yoyote ambaye mimi nimemuoffend. Tafadhali, na mimi naomba mkae mbali na mimi, kwa sababu msije mkajikuta mnaingia kwenye matatizo. Nina wakili wa kujitegemea, hivyo nalijua hilo. Shere ilikuwa sasa ni wakili. Kaeni mbali na mimi kabla sijaleta barua katika hii ofisi, nikaamua kuiporomoa kabisa. Kuwa makini.
Nilikuwa naelekea kazini kwa kweli, uliponipigia simu na kuniambia kwamba unataka kuniona, nikaamua niweze kupitia hapa niweze kuja kukusikia. Inaonekana ni kikao kizito, sijui tena ni nini kinachoendelea. Usije ukakuta tu ni kwa ajili ya Ramlitha, kwa sababu unataka Ramlitha aweze kuwa comfortable. Hata hivyo bado watoto wako wanambuguzi, nahitaji aweze kuwa comfortable. Huyo ndo representative wangu.
Cheryl, kwani umepata kazi? Unajua nilijua na wewe unaweza kurejea hapa ili tuweze kuja kuongeza nguvu katika ufanyaji wa kazi. Sikujua kama una kazi nyingine zaidi ya hii.
Hapana Isaac, nilikuwa nafanya tu ili kuweza kupata experience, lakini nimejaribu nikaona kazi hiyo mimi siwezi, nikarudi tu kwenye sheria na nimeamua kuweza kuisimamia sheria kwa sasa. Maswala haya ya biashara nimeamua kumwachia Ramlitha. Najua Ramlitha atafanya vizuri zaidi kuliko mimi katika field hii. Haya, niambie, umenitia nini? Kuna kitu gani kingine?
Wow, nafurahi kuweza kusikia kwamba unafanya kitu ambacho unakipenda. Ni vizuri sana. Anyway, sasa nilichokuitia hapa nina kikao ambacho nakitaka kukifanya Jumapili jioni. Nilikuwa nahitaji sana uweze kuja wewe pamoja na Ramlitha. Najua nikimwambia Ramlitha peke yake aje, hawezi kuja. Kikao hichi ni cha muhimu sana katika nyumba yangu. Kuna vitu ambavyo nataka niviweke sawa, kila mtu aweze kuvielewa.
Lakini Isaac, mimi na Ramlitha sio watu wa katika familia yako. Nadhani tulishafukuzwa. Sisi tulikuwa tu ni kama wapita njia katika nyumba yako ambao mlitupatia msaada. Na isitoshe, sidhani kama kuna mtu ambaye atataka kutuona mimi pamoja na Ramlitha. Au umesahau kwamba sisi ni adui katika familia yako? Sasa unataka tena tuje tusababishe matatizo? Ah, sisi sasa hivi tunajipanga kuweza kuwa matajiri wa baadaye. Labda kuna siku Lonora atakuja kuomba msaada kwetu.
Swala hili sio la, Nani ambaye anamtaka nani katika familia yangu? Ni lazima uweze kunisikia. Tukatai, tukubali. Wewe ni dada yangu na litabaki hivyo. Haijalishi sisi tumekosea na kiasi gani, lakini wewe ndiyo mtu pekee ambaye umebaki katika familia yangu. Kwa hiyo nitahitaji uweze kuwepo wewe pamoja na Rablita. Nina maana yangu kuweza kusema hivyo. Ni vyema ukaja ukanisikiliza, huyu kakako nimebeba kitu gani, na ndani ya moyo wangu na akili yangu kuna vitu gani. Tafadhali, sitaki tuweze kubishana, lakini ningependa uweze kuattend.
Okay. Anyway, nitalifanyia kazi. Jumapili nitakuwepo nyumbani kwako, lakini tafadhali mwambie mke wako pamoja na wanaye, sihitaji kelele. Ah, Mungu jamani, yaani matatizo yamemkuta Maria yamemwandama kama kitu gani? Na hata hiyo pesa hawezi kunirudishia, mi nimetoa tu kama sadaka kuweza kumsaidia mwanakijiji mwenzangu. Yaani Kibwaya, mimi mwenyewe sielewi kwa kweli. Dada Maria amepitia changamoto huko mjini, wenyewe wamempiga danadana, wamempa mimba, hakuna hata mahali pa kukimbilia. Nasikia huyo mama akamsimamia mkurumbembe akamfukuza. Sinasikia huyo mama ambaye ulikuwa unakaa kwake alikuwa na roho mbaya huyo mwanamke, yaani ni kama kigagula mchawi. Dada yangu akarudi na kamimba kake, kakutana na mama naye akamfukuza. Dada akaamua kung'ang'ania. Leo anakuja kusikia eti baba yako ni baba yetu. Lazima mambo yawe magumu kwake. Maria namna alivyozubaa yule mama, inabidi uwe umechangamka akili, la sivyo atakupelekesha kama baskeli mbovu. Ndugu yangu, pole kwa Maria. Yaani shilingi 30,000 tu yule mtoto ule mama walivyokuwa na pesa, 30,000 ni kitu cha kumsumbua mtu. Angalia sasa mwenzake kapoteza mtoto. Sasa niambie, kama mama yako ndo hivyo tena namfukuza, mazishi yatakuwaje? Ako katoto mtakapeleka wapi ndugu yangu? Huyo mtoto si Maria amewaambia manispaa waende wakamzike. Mbona wamesha kachukua wameenda kukizika? Mama alisema shiriki katika kitu chochote. Yaani kama sio wewe Kibwaya kuja hapo hospitali na kuja kulipa hizo pesa, nakwambia tena, sijui tungeweza kutoa wapi pesa. Mimi nilikuwa nimeshachoka, nikamwambia Maria, mpigie baba mtoto au nipe mimi namba huyo baba mtoto, nimporomoshe matusi we, nimporomoshe matusi we, aweze mpaka aweze kukulipia. Maria akakataa. Basi ndo wewe ukajitokeza, yani kama Mungu. Malimbuko nakwambia tena, hata ungetukana mpaka nini. Kwanza hata angekukatia simu. Wewe unaijua hiyo familia. Yaani inabidi uende pale na kichaa cha mwenda wazimu. Ujidai wewe unapandwa mapepo, ujidai kichaa tena, ung'ang'anie kwenye bati, uambie kwamba unataka kujiua, una nini? Ndo kidogo wataogopa kwa sababu wanaogopa kesi. Lakini la sivyo, Maria nahisi aliondoka pale na begi lake aliloingia nalo, maanake katika ile familia ukiwa mfanya kazi cha moto utakiona. Yaani yule mama yule ana roho ngumu kama muuza sumu. Nikuulize Madani, una mpango gani? Maanake nimekutana na huyo nyang'au huko, namna ambavyo alivyokuwa amejibeba ni kana kwamba anafikiri kwamba wewe unaweza kunifukuza, asijue kwamba hii nyumba tumejenga pamoja na hapa mimi siwezi kuondoka, na hana mtoto mdogo. Hata kama angekuwa mtoto mdogo, si ameamua mwenyewe kubeba mimba, angelea hao watoto wake yeye mwenyewe kwa mikono yake bila kumsumbua mtu yoyote. Unafikiri angekaa hapo na kuanza kunipigisha mimi kelele? Ningeweza kumsikiliza? Aya, nakuuliza wewe, una mpango gani?
Kiriki mimi nimeshamwambia kwamba hakuna chochote ambacho kitakachotokea hapa, na mimi siwezi kukuacha wewe. Namna ambavyo tumetafuta na umenivumilia nikiwa na shida zangu, hata kama ndio kuna makosa yalifanyika, mimi nilifanya makosa na wewe Kriki ulifanya makosa, ukaleta watoto ambao sio wa kwangu, na mimi nikazaa watoto wengine tena, na rafiki yako nilifanya makosa makubwa. Hata kama nilikuwa nataka nikulipe, lakini singekulipa kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi sina mpango wowote. Sisi ni familia, tutaendelea kama familia.
Nadhani na hili Nduta atakuwa analijua, kwa sababu namna ambavyo alivyojipanga ni kana kwamba anakuja kuhamia kwenye nyumba yangu. Atakaa kwenye kile kibanda chake cha kilichotoboka toboka mpaka dunia imkute huko. Ninayewaonea huruma ni wale watoto, kwa sababu kwa namna ambavyo Nduta anavyowapelekesha wale watoto, hivi unajua kwamba mtoto wako Maria huko alipelekwa hospitali na hatujui mpaka sasa hivi huko anaendeleaje, kwa sababu sijataka kuuliza kwa namna ambavyo nimechefukwa, sikutaka kabisa kumfuatilia. Lakini yule mtoto mpaka ameambiwa kliniki aende na mizigo ya kwenda kujifungulia, alikuwa hana kitu chochote. Umeshamfuatilia?
Huyo Nduta mimi namjua, hakuna kitu chochote anachokitaka zaidi ya mimi na wewe tuweze kutengana. Hivi unajua kwamba ameshikamana na yule dada yangu mwenye kichwa kibovu ambaye yeye mwenyewe hajawahi kuolewa hata siku moja, hata mtoto wake hatujui ni wanani. Wanataka waweze kukung'oa hapa, na mimi nikawaambia mimi siwezi kukung'oa wewe kwa sababu mimi na wewe hata hii nyumba tumejenga pamoja.
Na huyo Maria, kwa nini asingeenda kwa huyo baba aliyempatia ujauzito? Kwa sababu Maria sio mtoto mdogo, na mimi sina pesa. Unaniona hali yangu mimi Madani. Sasa hata nikienda huko hospitali nitaenda kufanya nini? Nitakaa kama pambo?
Tena huyo dada yako huyo asije akajidai ni Kisabengo anakuja hapa. Najua ndo story hizi alitaka kunipa. Sasa hivi ndo nimeanza kupata picha. Asije akajidai kabisa anakuja hapa kuja kuniongelesha. Nitamkamata hiyo shingo ni nyonge niende mahakamani.
Yaani mama, afadhali umepita hapa. Ndugu yangu ameniita Mangungu, nimeenda kule. Hivi unajua Mangungu baba anamsumbua sana. Sijui baba anachokitaka ni kitu gani jamani. Hata kama ndo kutaka pesa kiasi hiko. Mwanae ndo kwanza mimi na huyu mwanaume tunaendelea kuzoeana. Eh? Ni mtu mzima, ananilea na kunibembeleza hivyo hivyo kidogo kidogo. Lakini baba inabidi aweke mipaka yake. Anaenda kutaka pesa kwa nguvu kwa Mangungu. Sasa Mangungu anataka aje awakute nyinyi nyote wawili. Anataka kuzungumza na nyinyi. Nadhani anataka kuniposa.
Yaani huyo baba ana busara sana. Ana busara. Kwa sababu baba yako ninavyomjua alivyokuwa na mdomo mchafu. Nilikuwa najua tu hawezi kumwacha ule baba akapata utulivu. Ni lazima atamsumbua. Ataanza kumpigia kelele hapa na pale kwa sababu anataka pesa. Hana senti 5 sasa hivi. Pesa zote tayari zimekwisha isha. Nilijua tu anaweza kusumbua. Huyo baba amesema anakuja lini? Kwa sababu nataka haya mambo yaweze kuisha.
Sijui mama ningekuwepo wapi kama sio huyu baba. Naomba uongee na baba, asije akanitia aibu jamani. Huyu baba ananipenda sana. Asije akabadilika kutokana na vituko ambavyo mnanifanyia familia yangu. Kwa sababu baba, vituko vingine unakujaje kumwomba mtu pesa ambaye bado hata hajafunga ndoa na binti yako? Baba hata uvumilivu hana. Anakuja kumsumbua mtu eti anadai mahari. Eh? Kama ameniajiri, baba anachojua ni kitu gani? Au anakaa kwa maneno ya kusikia? Yule baba angekataa.
Wewe unamjua baba yako, akishaamua na anapopitiaga hata huwezi kujua. Alianza kujidai ni kiburi, hawezi hata kumsogelea huyo mzee wa watu. Sasa hivi ni kuanza kumtembelea huyo mzee wa watu na kumsumbua. Mimi naona hilo huyo mzee anachokifanya ni kitu kabisa kizuri, kwa sababu angalau huyo mzee anakuja nyumbani na ameamua kuja kukutana na wazazi. Na hata hivyo Jamila, umebadilika. Angalia tokea umekuwa na huyo mzee. Huyo Mangungu anajua kutunza. Ni vijana wangapi wanakuwa na watu hapa na hata kuwatunza wawezi. Mimi baba yako alishanunuliaga hata nguo ya ndani tu. Mama, usinilaumu. Najua ya kwamba upendezwi na kile ambacho mimi nitakachokuambia, lakini kwa kweli hali inayoendelea sio nzuri. Najua mama, wewe na Maria mko karibu. Hivi unaweza kuamini hata mama yake hajafika hospitali mamangu? Yaani Maria amekaa pale kama digidigi, ukimwangalia namna anavyotia uchungu mama, tena kapoteza mtoto. Maria amepoteza mtoto wake na mama yake hajafika hospitali. Mama, sijui nikwambie nini mama yangu. Yaani Maria amepoteza mtoto, yuko pale na mdogo wake. Hata pesa ya kulipa hospitali walikuwa hawana mama yangu. Mimi ndo nikatoka tena kibanda changu, nikachukua kipesa changu shilingi 30,000 nikaenda kulipa, kwa sababu hawana chochote mama. Hata kula yenyewe ilikuwa ngumu. Mimi ndo nimetoka tena kwenda kutafuta visupusupu nikapeleka. Ndio maana nimekuja kuongea na wewe mama yangu. Nimefanya tu matendo ya huruma mamangu. Najua ile familia kwa sasa unaichukia, lakini usiwachukie wale watoto. Hata kama nina roho mbaya, siwezi kuwa na roho mbaya kiasi hiko. Hiko ni kitu kikubwa. Mtu amepoteza mtoto wake, lile tumbo lilivyokuwa kubwa na alivyokuwa anahangaika nalo. Hata kama namchukia mama yake, lakini siwezi kuwachukia watoto wake. Watoto wake mimi hawajanifanyia kitu chochote. Mama yao ndo alikuwa rafiki yangu, akaamua kunisaliti na kutembea na mume wangu. Lakini hata mimi siwezi kujilaumu sana. Hata mimi pia nilileta watoto ambao sio wa Madani. Kwa hiyo siwezi kumlaumu Madani wala siwezi kumlaumu mtu yoyote. Maskini Maria. Msimuache, na hujafanya kitu kibaya, kibwaya. Umefanya kitu kizuri. Yaani mama yangu umenifariji. Mama yangu, siku zote nimesema mamangu msimuone jamani, bau sana anapenda kupigana. Ukimchokoza ndo utajua mabaya yake. Lakini mama wewe roho nzuri. Mama wewe una pepo yako bwana. Sasa nimepata amani, naweza kwenda kibandani nikapate kuuza. Kwa hiyo wewe unaendaga kusema kwa watu kwamba mama yako ni bouncer. We mtoto wewe, hebu achana na mimi. Nawezaje kuwa mkatili kwa mtu ambaye amepoteza mtoto wake? Unajua uchungu ambao wanaojisikia. Sasa wameshazika. Mama yangu, mtoto kazikwa na manispaa. Mama alivyosema tu wataki na aende hospitali, hahangaiki, hatoi hata senti 5. Maria akaamua kuambia manispaa wachukue wakazike mtoto.
Ni uchungu kiasi gani? Una mama lakini asiyejali.
Kwa sasa unaendelea vizuri Maria, na nafurahia angalau hata uso una nuru. Kesho asubuhi utaondoka na kwenda nyumbani. Pesa yako tayari imeshalipwa. Kwa hiyo kesho asubuhi nitakuandikia kila kitu na utamsubiri anakuja mama yako ama mdogo wako kuja kukufata.
Nashukuru daktari. Hakuna anayekuja kunifata wala ninayemsubiria. Sijui anaweza kuja mdogo wangu, kwa sababu hata hivyo hatukuzungumza kuhusiana kuja kunifata. Na atanifata kwa sababu gani daktari? Sina chochote nilichokuwa nacho, sio mzigo, sio mtoto. Sasa atanifata kwa sababu gani? Naweza kwenda mwenyewe nyumbani, wala usiwe na wasiwasi daktari. Kikubwa ni kwamba bili yangu imeshalipwa.
Pole sana Maria, nakuelewa, lakini inabidi ujipe moyo ili uweze kuendelea mbele. Changamoto zinamkuta binadamu, wala sio mnyama. Inabidi ujitie moyo kila wakati. Najua umeumia kwa kiasi gani, ni mzigo mzito kwako, lakini kila kitu kina sababu. Unatakiwa uamini hivyo ili uweze kuendelea na maisha yako mengine, na usijali, utapata mwingine, wala usiwe na shaka.
Nashukuru daktari, lakini hata hivyo kwa sasa sihitaji. Kwa changamoto ambazo nimepitia, kwa kweli siwezi kuhitaji. Daktari, siwezi kukuelezea mengi, lakini maumivu niliyokuwa nayo ndani ya moyo wangu ni Mungu mwenyewe anajua. Kama yeye ndo ameamua kunipitisha, basi ninamshukuru kwa kila kitu. Nashukuru kwa kuweza kupigania maisha yangu na ya mwanangu, japo ulishindwa kumwokoa.
Nilichokuita hapa ni kuja kukuambia kwamba mimi na wewe kwa sasa naona kama huo mkataba wa kuweza kukulipia nyumba umefika kikomo, kwa sababu mimi mwenyewe maisha yangu ninavyoyapeleka ni ekaeka, na pesa ambayo nilikuwa napata zamani kwa sasa siingizi pesa ambayo kama ndio naingiza zamani, na wewe umekuwa unachukua tu pesa yangu. Hakuna investment yoyote ambayo tumefanya mimi na wewe, ama wewe mwenyewe umejiwekeza. Kila wakati inapofika mwisho wa mwezi unakuja hapa kuja kuchungulia pesa nyingine, na mimi nabaki mtupu.
Anania, yaani umeniita hapa kuja kuniacha ama ni nini kinachotokea? Sasa si uliniahidi mwenyewe kwa mapenzi yako, tena ukaniambia unanipenda sana, nikajua unakuja kuchukua kodi ya nyumba. Jamani, yaani unakuja kuniacha, nitaenda wapi sasa? Muda wote watu wote wamenijua mimi ni mtoto wa kizee, sasa hivi tena unaniacha. Hebu niambie, ni wapi nilipokosea? Au umepata dogodogo mpya ambaye umeona kwamba atakuridhisha? Unajua mimi nilivyokuwa nakuvumilia wewe.
Kati yangu mimi na wewe Skola, nani aliyekuwa anamvumilia mwenzake? Kwa sababu mimi nimejitolea katika uvumilivu sana. Ni ema kuvumilia binti, unakuja na mawigi ya gharama, unataka nguo mpya kila wakati niweze kununua tena nguo za gharama, unataka nikulipie nyumba, nimekulipia nyumba miaka 5 inatosha. Wewe pesa yako ulikuwa unapeleka wapi? Kupaka kucha rangi, kukaa hoteli za kifahari? Ni hizo ndo kazi nazoziweza. Siwezani na maisha yayo kwa sababu kipato changu kwa sasa kimeshuka.
Lo, Anania, jamani, mbona unanifanyia vituko namna hii? Hukuniandaa tokea mapema. Nitapata wapi kodi mimi ya milioni 2? Nitaitoa wapi? Na pale gorofani sitoweza kutoka. Hadhi yangu nilikuwa tayari nimeshazoea pale, na ulinizoesha hivyo. Yaani leo unaniaga kwa mapambio? Jamani Anania, au ni kutokana na kile nilichokiongea? Ni kama tu nilikuwa natania. Jamani, mimi wa kwangu ni wewe Anania, na mimi ni wa kwako.
Pole sana Skola, kwa sasa nimeamua kupumzika mapenzi, kwa sababu mimi ni mtu mzima, naona yataniua, na hivi kimarua kinaenda kombo, naona nitakufa kabisa. Nashukuru kwa kugeuka vimelea vya kutafuna pesa zangu, na sasa sina chochote cha kuwekeza. Hata familia yangu sikuiweka vizuri kwa sababu yako. Sasa nimefunguka macho, inabidi niweze kujirunduliza kwa kidogo nilichobaki nacho. Tafuta kijana ambaye atakupatia pesa na atakupatia mapenzi na akupe na six pack.
Hivi Mwakacheche, kuna siku ulikuja hapa kijiweni ukawa unaeleza kwamba kuna msichana alikuja, alafu kuna kazi ambazo walikuwa wanafanyaga kina Musa kina Juma walikuwa wanafanyaga hizo kazi kama hivi za kufanya Mission Town. Unaweza kunikutanisha na huyo msichana? Labda anaweza kunipatia kazi ambayo mimi nikafanya, kwa sababu naona kwa kweli hizi kazi za kupiga chuma jamani zimekuwa ni nzito.
Na kwa kweli inabidi niweze kutafuta na kibarua kingine apart from hichi hapa ambacho kinanipa pesa kidogo kidogo, nipate na pesa za mara moja.
Wewe tamaa ndo zitakazokuua. Nakwambia tena ndugu yangu, tamaa ndo zitakazokuua. Hivi wewe unaona kina Juma, kina Hamisi, kina Abdalla wako wapi sasa hivi? Hmm? Kina Joni, kila kikundi chote kilikusanywa na kiko gerezani. Unataka kufungwa wewe? Sio unasema kwamba unatarajia mtoto au unataka mtoto wako ajiambiwe babako sasa yuko amefungwa huko? Acha tamaa, fanya kazi, pata 10,000 yako, rizika.
Mwakachete, tunarizikaje na hizi pesa ndogo ndogo? Hizi pesa ndogo ndogo unaweza kurizika nazo vipi? Mwakachete, mi nakwambia tena, utajiri ni kitu cha kupiga mara moja pa, alafu unachomoka. The higher the risk. Naongea sana kizungu kingi leo, mdomo wangu unatema kizungu. Wanasema namna ambavyo hicho kitu kinakuwa cha hatari ndivyo ambavyo faida inakuwa kubwa.
Oscar, hebu achana na hayo mambo kwanza, hata sitaki kuyasikia, kwa sababu kupitia huko nimepoteza washikaji zangu wengi sana. Najua una tamaa ya kuweza kufanikiwa, najua una tamaa ya kutaka kukomesha watu, kwa sababu unapenda kujionyesha kwa watu pale unapokuwa na kitu kikubwa, lakini halitokufikisha mahali popote. Sikiza nikwambie bro, wewe ni kama kaka yangu, japo tunakuwaga na itilafu zetu za hapa na pale, lakini sikushauri uweze kuingia huko na kukutaka.